Imagine umetoka kumchukua mtoto wako shule, alafu mkiwa njiani unapigiwa simu na mwalimu wake na kuuliza kwa nini hujaenda kumchukua mtoto. And then unaangalia pembeni, mtoto wako amekaa kwenye siti ya gari. Alafu unamuuliza mwalimu, mtoto wangu mbona nimekuja kumchukua? Na kuambia no, haujaja kumchukua. And then unaanza kuwaza nile naye hapa ni nani na aliyeko shuleni kule ni nani na yupi kati ya hao wawili ni mtoto wangu. Nimekutana na hii story, baba alikuwa anaelezea kwamba alipigiwa simu na mwalimu wa mtoto wake. Anasema siku alienda kumchukua mtoto wake shuleni like on time, hakuchelewa, akamchukua mtoto and then wakaenda kuzunguka kununua ice cream. Akati wanarudi wakiwa njiani kuelekea nyumbani, akapigiwa simu na mwalimu. Mwalimu akamwambia, mtoto mbona hujaja kumchukua mpaka sasa hivi? So akawa anashangaa, mtoto sijaja kumchukua, mbona nimekaa naye hapa mtoto wangu? Akamuuliza mwalimu, mtoto amevaaje? Akamuelezea the same thing ambacho alimvalisha asubuhi, na mtoto aliyeka pembeni yake amevaa hivyo hivyo. Alafu alipopokea simu, huyu mtoto akawa tu anamwangalia usoni babake, ameacha kucheka, like hafanyi kitu chochote. Akaamua okay, ngoja nirudi shuleni niangalie what is going on. Akageuza gari kufika shule, akakuta shule ishafungwa, madarasa yamefungwa, hakuna mtu. So akawa amempigia simu tena mwalimu, akamuuliza mbona uliniambia mtoto yuko shule na sijakukuta hapa? Mwalimu akasema mbona mimi sijakupigia simu, niko nyumbani tangu saa ngapi? Huyu baba akasema ulinipigia simu ukaniambia mtoto wangu hajachukuliwa, so nimerudi. Akasema no, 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 sio mimi sijapiga simu. Na anasema tangu apigiwe hiyo simu, huyu mtoto wake ambaye yuko naye, yani alianza ku act strange, yani kama tabia sio za mtoto wake, so haelewi kama aliye naye ni mtoto wake au si. Situation kama hii ikikutokea unaweza ukafanya nini?